Samahani dadangu. Mimi siitwi Bhailam, naitwa Nasri. Watu wengi sana unakuwa wakiniita hilo jina hilo, wakinifananisha sijui na Boss Bhailam, sijui wengine wananikuta huko wananiita Boss Bhailam, wengine sijui Mr. Bhailam. Kwa hiyo sio mimi umenifananisha dadangu. Tuwahi hospitali.
Bhailam si wewe lakini.
Kwa hiyo ndo mmagoma kabisa kuingia ndani. Mamangu bado na ashira. Sasa ukienda kupika hiyo chakula chenyewe mamangu na ashira hiyo, si ndio utatuwekea mishumbi shele? Hao ndo ashira mamangu.
Mjomba, nampenda sana mume wangu. Nampenda sana mume wangu Bashiru. Sana tena zaidi ya sana. Mjomba, umekaa kwenye ndoa, unajua changamoto zote za kwenye ndoa. Hakuna kitu ambacho napitia mimi na mume wangu haukijui, kila kitu nakijua. Mjomba, unamweka mtu moyoni, yeye anatoka, anakupanda kichwani. Anaona haitoshi, majeraha kwenye moyo madogo, anaamua kukupa na majeraha kwenye mwili. Nabaki na kiulizo kichwani, nimemkosea nini sijui. Mjomba, sijui mimi nilichomkosea Bashiru. Sawa, najijua mimi na mdomo ndio ndo madhaifu yangu. Mjomba, ndoa ngumu. Ndoa ngumu mjomba, mimi mpaka nimeolewa nimefanya kazi. Mjomba, mimi nimechezwa. Mjomba, zonga hivi simaanishi kama nataka nikutusi. Hapana, lakini nampenda mume wangu. Sawa, mimi na mdomo ndo madhaifu yangu niloumbwa nayo, lakini mume wangu bado namhitaji. Bashiru, mume wangu, naomba unisamehe, nimekosea. Nisamehe baba, nakupenda mume wangu, mimi siwezi bila wewe, kipara changu siwezi. Naomba unisamehe, mimi naapa kwa Mungu wangu, haki ya Mungu, sitakuwa tena naongea ongea ovyo, nitaacha. Naacha mume wangu, naomba unisamehe. Samehe.
Mjomba, na mimi niseme tu kwamba kwa yale yote tuliyoyapitia mimi na mke wangu, matatizo, changamoto zote nimemsamehe mke wangu. Na mimi pia Salaima, mke wangu, naomba unisamehe. Najua nimekufanyia vitu vingi vya ajabu ambavyo havipendezi kufanyiwa mwanamke kama wewe. Lakini sijui ni ibilisi gani alikuwa ananipitia. Ila kusema za ukweli tu Salaima, nakupenda sana mke wangu. Tena sana. Salaima, wewe ni kila kitu katika maisha yangu. Salaima, wewe ndo mwanamke wa ndoto yangu ambaye niko naiota kila siku.
Ndio nimekupata wewe. Nakupenda Salaima. Kama kuna kitu unahisi hakiko sawa, naomba tumalizane nacho leo. Nataka nitulie na wewe na wewe utulie na mimi. Tuwe katika mustakabali mzuri wa maisha. Nakupenda sana Salaima, sana.
Samehe.
Sasa na mimi sasa moyo wangu umekuwa na amani. Yaani mimi nimefurahi kama mjomba wenu hapa, mimi nimefurahi sasa. Mmamalisha tofauti zenu. Na mimi siwachi hivyo hivyo, hapana. Nataka niwaambie jambo moja. Ndoa inahitaji uvumilivu kweli kweli. Tena mkubwa. Isione hivi watu wanaishi huko na ndoa, kuna mashuko shuko mingi sana inatukuja hapo. Mingi mno. Tena si wazee wa zamani. Tuna mshemo wetu huko, vyombo vile. Hata kama umaviona vimekaa kabatini vyenyewe tu, basi unaisha ukashangaa tu ukasikia kaka, ukashtuka, panya humo. Kumbe aka vyenyewe tu vimagongana. Kwa hiyo hata nyinyi penzi lenu hilo lazima liingie shuko shuko, haswa vile mnavyopendana vile, lazima maugomvi kidogo yatokee, lakini alimradi wenyewe mmejitambua, inabidi mnatoa tofauti zenu haraka sana ili kulienshi lile penzi lenu lirudi kuna ubora wake. Penzi likirudi bwana kuna ubora wake, utastarehe vizuri sana na mkeo. Kwa hiyo mimi ninawaomba muendelee kuenshiana, mrudi tena mtoe hizo tofauti zenu, muwe kama zamani vile mlivyokuwa, yani mshangalie tena nyuma huko washungu wanashana na flash huko, safi kabisa. Mimi nikaga na washungu zamani huko, walikuwa wakipita huko Nchukwi. Sasa bana, mimi naomba mkumbatiane kwa mahaba ili moyo wangu na mimi niseme kweli sasa hili limekwisha. Hivyo tu. Nenda basi mama nkumbatie mume, mimi naangalia huku bwana we. Angalia huko. Kidogo kidogo naangalia. Ewa, shinaone sasa aji. Sasa bwana, ingieni ndani sasa. Pelekeni hiyo mishigo, kawekeni huko. Kila kitu kiko pale. Haya. Tena. Yote unabeba wewe. Mapenzi hayo we. Bonde we, mtanijua mwaka huu. Bwana nafikiri swala la ndoa eti la nchezo nchezo tu hivi hivi. We, kakwambia nani? Lazima ipitie mishuko shuko migongano. Chezo.
Chiku mwanangu, nimekuchemshia vimaji vya moto hapo, nataka ujikumbe kidogo. Chiku. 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 Hivi mtoto anatafuta kitu gani mimi? Jamani, kuta kunipa stress mimi sina hata raha jamani. Nimemkosea nini Mungu mimi jamani? Mtoto huyu mimi nimfanyeje? Ee Mwenyezi Mungu. Hebu nionee huruma mimi kiumbe wako kwanza, bado kidogo tu. Nimechoka.
Naomi.
Bye.
Mimi nashukuru mmerudi nyumbani salama. Acha mimi niwakimbie niendelee kufanya mambo kidogo ya maisha. Kibena. Hii utanunua soda.
Asante.
Na pole. Poleni.
Nasri. Baadaye utakuja kutuangalia.
Haina shida.
Aya, bye.
Da.
We Chiku. Kama kweli maji ya moto yamefanya kazi. Maana yake naona umekimbia. Kama si kitu gani? Hivi wewe mtoto, niongee na nini mpaka unisikie mimi mama yako? Kwa hiyo huyu kivuruge ndio kila kitu kwako, si ndivyo? Nakuuliza we Chiku. We binti, umesababisha mpaka binti yangu kafanyiwa vitendo vya unyama kwa sababu ya ujinga wako na upuuzi wenu. Hivi nikuulize kitu we binti, mnashindwa kusimamia masomo yenu, mna kazi ya kufanya vitu ambavyo haviwahusu. Mtizame kwanza mtoto mdogo, hata ubwabwa wa shingo haujamtoka.
Mama Chiku.
Subiri kwanza, umenielewa? Ninavyoongea sitaki unicrush. Huyo mdogo wako, sijui mdogo wako, sijui nani nani, sielewi. Ana kazi ya kumcontrol mwanangu kama remote. Anambonyeza anapotaka yeye. Ili iweje? Tizame kwanza, msungo mkubwa wewe, usiofundwa, usiopelekwa hata unyago mmoja. Shenzi wewe, na ukome na nusu.
Mama Chiku, nakuheshimu sana mama yangu. Nakuheshimu. Hawa ni watoto na sisi hapa ni wazazi. Tunalo jukumu la kila mmoja wetu kuwakanya. Na kupitia hili nadhani watakuwa wamejifunza sehemu kubwa sana. Na si kutumia maneno makali kama haya unaleta ushindani wa mambo kwa hawa watoto. Na si sawa.
Sitaki kumuona huyo mdogo wako akiwa karibu na mtoto wangu. Tena sitaki. Nitamkata huo mdomo wake chuchungi na mtamkwata hizo ngwala zake zinazomfanya azurule kutwa nzima, sio kuzingatia masomo yake. Tizame kwanza, mtoto mdogo, mambo makubwa hayo hayawezi.
Mama Chiku, hapo uliposimama ni nyumbani kwetu, sio nyumbani kwenu. Mimi nikiwa nimemfuata mwanao nyumbani kwenu, ndio ukisema mimi namfundisha mwanao. Sasa mwanao amekuja nyumbani kwetu, alafu unaongea maneno ya shombo hivyo. Mama Chiku, mkanye mwanao.
Umeona eh? Mtoto mdogo ananiambia nikukanye wewe. Kweli nimeshindwa kukulea. Hivi wewe nikufanye nini wewe? Hebu twende. Shenzi wewe. Ng'ang'anua miguu yako, tembea. Uko hapo mwenyewe unatembea vizuri, mimi kama bata sijui. Twende huko. Na utaona tena utakavyoenda kufanya. Shenzi na nusu wewe.
Mr. Genius, mzigo huu hapo. Nahitaji uende ukamkoreze, kaichape jinsi inavyotakiwa. Eh? Najua ni mzee wa mishangazi na hiyo ni kazi yako, ila hakikisha, naomba ufanye kazi yangu vizuri ipasavyo na usitoke nje ya chaki. Nikutakia kazi njema.
Unajua ni mbili kia. Yaani hapa mpira umempa Messi. Kinachobaki hapa ni kutoa assist kwa Ronaldo. Sawa. Alafu baadaye naenda naye Loji. Nikaichape vibaya na ibutua kinoma, yani hadi maji yaite mma. Sawa, alafu kesho ofisini nakuleta mrejesho wako, sawa? Imekaaje?
Ah, imekaa poa sana.
Sasa
Inastaajabisha.
Yaani Jasmine, kakaangu ni tajiri mkubwa. Kakaangu ni boss. Ana kampuni zaidi ya moja. Sijui amekiona nini cha dhahabu kwa yule mwanamke. Ila naomba nikuombe kitu hizo. Najua kwa sasa moyo wako haupo tena kwa kakaangu. Naomba unisaidie hili zoezi. Kuna jambo mimi nimelikusudia juu yake.
Maana yeye alimwaga mboga. Acha sisi tumwage ugali.
Agi, ina maana kusudio lako ni lile la kutaka kutaifisha mali zake?
Mimi sina huruma naye. Wewe uliyekuwa mwanamke wake, kisa tu wewe ni mwanamke usiye.
Agi, inatosha, tuishie hapa hapa. Aya, tunaanzia wapi?
Hiyo ndo nzuri sasa.
Nachowaza kwa yule mwanamke si kawaida yake kukutana naye huko Uswahilini, kwa sababu namjua yule mwanamke ni dada wanaojifaa wanaojua sana mji. Lakini why amekuja huku mtaani? Agi, naombeni myatupie macho yenu sana pale dukani kwa Agi. Huyu ni Agnes. Itakuwa kamtafuta Jasmini, kamwambia kila kitu ili aje kuniharibia. Kwa hiyo macho na akili zenu yawepo pale dukani kwa Agi. Mnanielewa?
I'm so sorry bosi. Vipi kuhusu Naomi, shamwambia kwamba unampenda?
Sijamwambia kwamba nampenda, lakini macho yake na moyo wake vinaniambia hivyo. Hata mimi pia moyo wangu na macho yangu yanamwambia hivyo. Kwa hiyo nataka siku vitu vyote vikutane katikati. Yaani mimi napotaka kumwambia naye ananiambia. Hiyo itakuwa kitu cha msingi sana na utakuwa upendo ambao umeshikamana. Unajua moyo na moyo vikikutana hivi, hayo mahaba kuvunjika, inakuwa nataka tuwe kama Romeo na Juliet.
Bosi. Chelewa chelewa utakuta mwana sio wako.
Scotty, huku kukaa huku na kuona hapa mipango ya hivi na vile, kuwashirikisha isiwe sababu ya kunizoea ukapitiliza. Usiniletee kauli za wanawake wasiojielewa. Yaani unakuwa kama mtoto wa kike ambaye hajielewi. Yaani ni bora tu ufanane na mwanamke lakini unajielewa, lakini wewe unafanana na mwanamke ambaye hajielewi. Vinakuhusu nini wewe?
Samahani bosi.
So samahani, mnanizoea kwa sababu naona tunafanana, si ndio tunavyovaa hivi. Wewe I am the boss. Unapozungumza na mimi, angalia maneno yako juu ya kuzungumza na mimi. She's type.
Bosi Koti.
Ilikuwa ni utani tu.
Utani unafanya utani na bosi?
Afu acha ujinga.
Mister.
Hata usijisumbue. Mama, unajua siamini kama siku ya leo imefikia. Ulikuwa unajua ni mzuri. Tangu siku ile ya kwanza nimekuona nilijua tu kwamba ni mzuri na utakuwa unanifahamu mimi.
Hapo sasa unataka kunidanganya.
Kwani nikuogope? Siku ile nilikwambia hamna mtu ambaye anafaa kustahili Kusikia kile ninachokiongea mimi zaidi yako. Mapenzi yangu niliakiri kwako wewe tu na hamna mwingine, sawa? Kwa hiyo leo nataka kudhihirishia kile ambacho nilikibakisha siku ile kwenye lile goti. Umeamini hapo?
Ila promise, naomba iwe siri.
Ukiwa na line ya Halotel unaweza kujipatia GB 10 kwa shilingi 11,000 tu, na GB hizo zinadumu kwa miezi 8. Yes, hayo ndiyo mambo ya Chris Bando. Ukitaka kumpata Chris Bando mpigie kwa namba zifuatazo: 0717 048 048 au 0785 736361. Namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Kama ukitaka kulipa bando lenyewe, unalipa kwa kutumia lipa namba hizo hapo. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga. Ukishamaliza kulipa, forward muamala wako kwenye namba mojawapo ya Chris Bando. Ambatanisha na namba yako unayotaka iungwe kifurushi, kisha subiri iungwe. Chris Bando, bei kitonga.